Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden unataka kufanya mabadiliko ya utawala nchini Urusi. Mgombea wa zamani wa urais wa Marekani Vivek Ramaswamy anasema wasiwasi ni pamoja na bilionea mjasiriamali Elon Musk. Mjasiriamali wa Marekani Elon Musk alijibu Paris na Washington zitafanya kazi ili kuhakikisha kuwa mapato kutoka kwenye mali zisizohamishika za Urusi katika nchi za magharibi zinatumwa Ukraine, kulingana na ramani ya Ufaransa na Amerika iliyopitishwa baada ya mkutano wa rais wa Jumamosi katika ikulu ya LC. Marais wamejitolea kuunga mkono juhudi ndani ya Umoja wa Ulaya na G7 kuleta faida ya ajabu kutoka kwenye mali ya Urusi isiyohamishika kwa faida ya Ukraine, kwa kuzingatia sheria za kimataifa na mifumo yetu ya kisheria na michakato ya kufanya maamuzi, ramani ya barabara inasema. Rais wa Marekani Joe Biden aliwasili Ufaransa Juni 5 kwa mwaliko wa mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhudhuria sherehe za ukumbusho wa kumbukumbu ya miaka 80 huko Normandy, maadhimisho ambayo yalifanyika Juni 6 na 7. Marais hao wawili walifanya mkutano rasmi siku ya Jumamosi kama sehemu ya ziara ya serikali ya Biden. Vile vile, waziri mkuu wa taifa la Hungaria Viktor Orban anasema nchi za magharibi zinataka kuisababishia Urusi kushindwa kijeshi ili kupata utajiri wake wa kitaifa kama zilivyojaribu kufanya hivyo miaka 1990. Anazungumza hayo kwenye mahojiano na HIRTV. Viongozi wa magharibi ambao wako kwenye njia ya vita wanataka kuishinda Urusi kijeshi. Mpango wao ni rahisi kwa sababu ni juu ya pesa ambayo inawapa nguvu, alisema alipoulizwa kwa nini nchi za magharibi zimeamua kuwa na ushindi wa kijeshi dhidi ya Urusi nchini Ukraine. Orban alikumbuka kipindi cha miaka 1990 wakati wazungu walikaribishwa nchini Urusi na waliweza kupenya uchumi wa Urusi, hawakukutana na upinzani. Kwa maoni yake, nchi za magharibi zilijaribu kunyonya Urusi kwenye kipindi hicho, lakini Warusi hatimaye walichukua mambo yote mikononi mwao na kubadilisha kila kitu kwa njia walioona inafaa. Wadau wengi wa magharibi hawana wasiwasi kuhusu nyakati hizi, wakiota kuhusu perestroika kubwa ya mashariki, na wanatumai kwamba mzozo wa Ukraine utawapa fursa katika suala hili, Orban alieleza. Vile vile taifa la Iran linasema au linaamini kwamba matatizo kati ya Urusi na Magharibi yanapaswa kutatuliwa kwa njia ya mazungumzo. Kaimu waziri wa mambo ya nje wa Iran Ali Bagher Khan anasema kupitia CNN kwa idhaa ya Kituruki, hatufikirii kuwa vita ni suluhu, tunapendelea mazungumzo ya kisiasa kati ya Urusi na Magharibi, alisema akitoa maoni yake kuhusu mvutano wa Urusi na Magharibi dhidi ya msingi wa mzozo wa Ukraine. Huko kwenye uwanja wa kivita ni kwamba wanajeshi wa Urusi wamekomboa zaidi ya asilimia 60 ya eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk. Mkuu wa mkoa huo Denis Pushilin anasema katika mahojiano na vyombo vya habari, na mnukuu, anasema zaidi ya asilimia 60 ya jamhuri imekombolewa ikiwa tunaiangalia tu katika suala la eneo. Hata hivyo, idadi ya miji mikubwa inabaki chini ya uvamizi wa adui. Ninazungumzia Krasnoarmeysk, Dobropoli, Druzhkovka, Konstantinovka, Kramatorsk na Slaviansk na idadi ya makazi mengine madogo. Alisisitiza kuwa eneo lote la eneo lililobaki chini ya udhibiti wa Kiev linahitaji kukombolewa ndani ya mipaka ya kikatiba ya jamhuri. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mamluki wa kijeshi au tunawaita mamercenaries kutoka taifa la Georgia, Poland na Canada na Marekani wamekuwa wakiipigania Ukraine. Mkuu wa DPR Denis Pushilin anasema kuhusu mamluki wa kigeni wanashiriki katika uhasama na tumesajili uwepo wao hapo awali, Pushilin alisema, na kuna nchi ambazo raia wake wamehusika zaidi katika mzozo huo. Ninazungumza kuhusu raia wa Canada, Marekani, Georgia, Poland pamoja na watu kutoka baadhi ya nchi nyingine. Kamati ya uchunguzi ya Urusi na takwimu kuhusu idadi ya wageni waliohusika katika mzozo wa Ukraine, Pushilin alisema. Wanachama wa BRICS wasisitiza kuundwa sarafu moja kidigitali. Katika kongamano la 27 la kimataifa la kiuchumi la St Petersburg nchini Russia, nchi wanachama wa BRICS zimetangaza tena utayari wa kutekeleza kivitendo hatua ya kuunda sarafu moja ya kidigitali. BRICS awali ilijumuisha Brazil, Russia, India, China, Afrika Kusini na mwaka huu ilipanuka na kujumuisha Iran, Misri, Ethiopia na Umoja wa Falme za Kiarabu. Idadi ya watu katika nchi za BRICS ni bilioni 3.5, yaani asilimia 45 ya watu wote duniani. Aidha, nchi za BRICS zinamiliki asilimia 25 ya biashara ya kimataifa, asilimia 40 ya uzalishaji wa mafuta na asilimia 28 ya pato ghafi la taifa duniani. Russia na China hufanya karibu asilimia 70 ya mabadilishano yao ya kiuchumi kwa kutumia sarafu za kitaifa. Brazil nayo inaongoza vuguvugu la kuondoa sarafu ya dola katika eneo la Amerika Kusini.
Afrika Kusini, mwanachama mwingine wa BRICS, inafuatilia kwa karibu mkakati wa kuondoa sarafu ya dola katika mabadilishano ya kibiashara barani Afrika. Aidha, Russia na Iran zinatumia sarafu za kidigitali katika biashara ya kimataifa. Saudi Arabia kwa upande wake imeafiki kuuza mafuta yake kwa sarafu isiyo ya dola ya Marekani. Argentina na Brazil zinapanga kuunda sarafu za pamoja, na Brazil na Uchina zimekubali kuacha kutumia dola ya Marekani kama sarafu ya kibiashara baina yao. Bila shaka baadhi ya nchi za Ulaya pia zinachukua hatua za kudhoofisha dola ya Marekani. Katika muktadha huu tunaweza kuashiria kauli za Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu kupunguza utegemezi wa bara la Ulaya kwa dola ya Marekani na ombi lake la kutaka bara la Ulaya lialikwe katika mkutano ujao wa BRICS. Kulingana na takwimu za akiba ya fedha za kigeni zilizochapishwa na Shirika la Fedha Duniani IMF, nafasi ya dola Marekani katika hifadhi ya fedha ya kimataifa imepungua kutoka asilimia 66 mwaka 2003 hadi takriban asilimia 58 katika miaka ya hivi karibuni. Alexander Babakov, naibu spika wa bunge la Russia Duma, akizungumza New Delhi mnamo Machi 2023, alisema kuwa malipo ya kidigitali yanaweza kuwa chaguo bora zaidi katika siku zijazo. Babakov alipendekeza kuwa sarafu ya kidigitali ipewe thamani kwa kutegemea dhahabu na bidhaa nyingine adimu. Nchi za BRICS sasa zinapanga kuanzisha sarafu mpya ambayo itategemea dhahabu. Sarafu ya kidigitali ya BRICS inaweza kutumia uwezo wa teknolojia ya blockchain na kutoa suluhisho la hali ya juu kwa akiba kidigitali ya fedha katika uga wa kimataifa. Chaguo hili hurahisisha shughuli za mipakani na kuongeza ushirikiano wa kibiashara na kiuchumi kati ya nchi wanachama. Kwa hakika, kuanzishwa kwa sarafu ya BRICS kutakuwa hatua ya ujasiri kuelekea kuondolewa sarafu ya dola Marekani ambayo imekuwa ikitegemewa sana katika biashara ya kimataifa. Nchi za BRICS zinajaribu kuimarisha utawala wao wa kifedha na kujikinga na athari hasi za vikwazo vya Magharibi, hasa Marekani, kwa kupunguza utegemezi wa dola Marekani na kupitisha mbinu mbadala za malipo. Ripoti mbalimbali zimesisitiza kuhusu kuundwa sarafu itakayosimamiwa na benki mpya ya maendeleo NDB iliyoanzishwa na kundi la BRICS. Kinyume na ilivyo katika Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya BRICS imegawanya hisa zake kwa usawa kati ya nchi tano wanachama waanzilishi. Kila nchi mwanachama ina haki sawa za kupiga kura na kufanya maamuzi na mchango sawa ulioidhinishwa awali. Muhimu zaidi, hakuna nchi iliyo na kura ya turufu. Benki ya Maendeleo ya Kitaifa ya BRICS ni tofauti na shirika la fedha la kimataifa na Benki ya Dunia ambayo hutumia dola Marekani kama sarafu kuu kwa shughuli za kimataifa. Kwa ujumla, mambo mawili yameongeza kasi ya uondoaji wa dola katika mabadilishano ya nchi, hasa kati ya wanachama wa BRICS. Moja ni hatua ya Marekani kuzuia akiba ya fedha za kigeni za Russia baada ya vita vya Ukraine mnamo Februari 2022, na pili ni kuongezeka katika nakisi ya bajeti na madeni makubwa ya Marekani ambayo leo imevuka dola trilioni 30 na hata kulingana na makadirio fulani imepindukia dola trilioni 50. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.